Hatimaye kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amesema atayawasilisha mahakama ya juu madai ya kuibiwa kura kwenye uchaguzi mkuu, siku chache baada ya kusema kwamba hatachukua mkondo huo kutokana na kutokuwa na imani na mahakama. Matokeo ya uchaguzi huo yalimpa ushindi Rais Uhuru Kenyatta. Odinga alidai kuwa serikali ya Jubilee ilidukua mtandao wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Aidha, serikali ya Kenya imesimamisha agizo la kufungiwa kwa makundi ya haki za binadamu yaliyoibua maswali kuhusu uchaguzi. Mke wa rais wa Zimbabwe Grace Mugabe ameomba kupewa kinga ya kidiplomasia baada ya kutuhumiwa kwa kumshambulia na kumuumiza mwanamitindo wa Afrika Kusini Gabriella Engels alipomkuta chumba cha hoteli akiwa na watoto wake wawili wa kiume Robert Jr na Chatunga. Polisi ya Afrika Kusini imethibitisha kuwa hajaondoka nchini humo. Taarifa zimesema mawakili wa Bi Mugabe na wawakilishi wa serikali yake wamefanya mawasiliano. Awali iliarifiwa kwamba Bi Mugabe alirejea Zimbabwe. Wabunge wa Republican wamejitenga na matamshi ya hivi karibuni ya Rais Donald Trump kuhusiana na maandamano yaliyotawaliwa na vurugu yaliyohusu ubaguzi wa rangi katika jimbo la Virginia, ambapo amerudia kauli yake kwamba pande zote zinapaswa kulaumiwa. Wabunge hao wanapingana na dhana kwamba wazungu ni bora kuliko weusi. Rais wa Colombia Juan Manuel Santos ametangaza rasmi kuwa vita vilivyodumu kwa miaka 50 kati ya serikali na waasi wa FARC vimemalizika. Waasi hao wamekamilisha zoezi la usalimishaji wa silaha uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa na hivi sasa kundi hilo linakuwa chama cha siasa. Vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe vilisababisha vifo vya watu 200,000. Nchini Nigeria, mashambulizi ya mfululizo yaliyolenga soko na kambi ya wakimbizi yamesababisha mauaji ya watu 20 na wengine wengi kujeruhiwa. Raia wanasema miongoni mwa washambuliaji walikuwa wanawake karibu na mji wa Maiduguri. Hakuna kundi lililodai kuhusika, ingawa inadhaniwa ni wapiganaji wa Boko Haram.